Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji. Ni matumaini yangu ya kwamba hapo ulipo ujambo, neema ya Mungu i juu yetu, upendo wa Mungu u juu yetu. Na siku ya leo ni siku ya furaha sana, maana Mungu wetu ni mwema, amekwenda kutupa fursa tena ya kuona siku ya leo, kama yanavyosema maandiko ya kwamba kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kufurahi, lakini pia kuna wakati wa kusema kwamba kweli Mungu anatupenda. Ndiyo maana alikwenda kumtoa mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ili kwamba aje atufulie sisi ambao tuliokuwa katika dhambi. Na ndugu msikilizaji, ndani ya mjengo ni mimi mtangazaji wako Upendo Kiza, na ni matumaini yangu ya kwamba hapo ulipo au jambo, twende kwa pamoja. Na ni matumaini yangu ya kwamba nilikwenda kuwaambieni ya kwamba siku ya leo ambapo ni Jumamosi ya tariki 10 mwezi wa pili 2024 tutakuwa na ndugu ambaye ni kijana wetu mpendwa, amejitoa kimasomaso kwa ajili ya kupiga kazi hii, kazi ya maendeleo, na atakapokuja atakwenda kujitambulisha mwenyewe kwamba yeye ni nani, anatokea wapi, anaishi wapi na mengine yanaendelea. Kumbuka ya kwamba tulikwenda kuwaambieni ya kwamba tutakwenda kuongelea siku ya leo kwa ajili ya namna gani unaweza ukanunua nyumba Marekani, maana wengi wetu wanakosa kujua haya mambo. Kumbuka kwamba channel hii inakwenda kuongelea masuala ya habari njema, habari iletayo wokovu, lakini vile vile tunakwenda kuongelea mambo ambayo yanaleta maendeleo ulimwenguni mzima. Kumbuka ya kwamba maendeleo ni kwangu, maendeleo ni kwako. Basi acha tumkaribishe kijana, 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 kijana wa Yesu. Karibu kijana.
Asante, asante.
Habari sana.
Nzuri.
Habari yako bwana? Umepotelea wapi wewe bwana? Eh?
Bize za kazi, bize za kazi, bize za kazi.
Asante sana. Bwana, vipi mambo mengine yakoje?
Mambo mengine hapo sawa, namshukuru Mungu, maisha yanaendelea vizuri, ila ni bize tu, bize za kazi.
Asante sana. Ya.
Yeah.
Kama nilivyokujuza ndugu msikilizaji ambaye ni mtazamaji wangu ya kwamba siku ya leo tutakuwa na kijana ambaye atakwenda kujitambulisha mwenyewe kama ni nani, anatokea wapi na mengineyo atakwenda kufuatilia. Kumbuka ya kwamba ndani ya mjengo siko peke yangu, ni mimi Upendo Kiza pamoja na kijana ambaye sitakwenda kumsemea ila atakwenda kujitambulisha mwenyewe pamoja na nani.
Yeah, mimi jina langu naitwa Kashindi, ni real estate agent, ila pia najaribu kujiingiza kwenye mambo ya uwekezaji kwenye real estate. Ninatumika, nasaidia, kazi yangu ni kusaidia watu kuweza kununua na kuuza nyumba hapa Marekani. Naishi obviously naishi Akron, Ohio. Yeah, natumika na watu karibia state zote Marekani. Nasaidia watu wote kuweza kununua na kuuza nyumba, ndo kazi yangu kubwa inayotumika.
Asante sana. Ndugu msikilizaji, kama ulivyokwenda kumsikiliza kijana alikwenda kuitambulisha kwamba anaitwa Kashindi. Mungu akubariki bana kwa kazi ambayo unakwenda kuifanya.
Asante, asante, asante,
Maana nilivyosikia tu kwamba mimi ninafanya kazi kwenye real estate, ina maana kwamba natafutiana majumba, na ninavyokwenda kuona umri wake aingaliki kijana sana, ina maana tunakwenda kuwa na wasomi hapa Marekani. Mungu akubariki sana.
asante.
Basi ndugu msikilizaji, kama nilivyokuambia ya kwamba leo tutakwenda kuongelea masuala ya maendeleo, na ina maana kwamba mada yetu ya leo hasa tutakwenda kuongelea kwamba namna gani mimi na wewe tunaweza kununua nyumba Marekani. Namna gani mimi na wewe tunaweza kununua nyumba Marekani. Maana ni mengi wanakwenda kuyaongea kwamba labda kununua nyumba Marekani inaomba pesa nyingi sana, au kununua nyumba Marekani mpaka uwe na umri mkubwa sana, au kununua nyumba Marekani mpaka uwe umeshaikaa Marekani kwa muda wa miaka mingi. Ina maana miaka ambayo Labda miaka 10, miaka 20. Sasa leo tumekwenda kuonana na kijana ambaye amekwenda kuitambulisha kwamba anaitwa Kashindi. Basi acha nianze kumuuliza na swali. Bwana Kashindi, unajua kwanza hongera sana kwa kazi ambayo unaifanya, maana nilivyokwenda kusikia kwamba wewe unakwenda kutafutiana nyumba, ina maana wewe uko pale kwa ajili ya mambo ya nyumba, si ndio hivyo?
Asante, asante. Nashukuru. Yeah, ndo hivyo.
Hongera sana.
Asante, asante.
Sasa ili niweze kumiliki nyumba Marekani, kuna mchakato upi ambao unakuwepo ili niweze kuwa na nyumba yangu Marekani? Unaweza ukaniambia namna gani ndugu Kashindi ambaye ndiyo sosi wangu siku ya leo? Karibu.
Yeah, so kuweza kununua nyumba, kwanza kitu kingine nataka niseme, mimi niko license. Maanake ni agent ambao niko license, nilienda shule nikasoma, nikaenda nikatumika mtihani, nikawa nimepass mtihani, ndio maana niko license na ndio maana naruhusiwa kuongelea mambo kwa sababu nayajua. Kuweza kununua nyumba Marekani kuko process nyingi ambayo inapitika katikati. Ila kuna obviously kuna sheria ambazo inabidi uweze kuwa umezimiliki, kuna vitu ambavyo inabidi kuwa umeweza kuvifikisha ili uweze hata kwanza uweze kupata mortgage, watu wa benki waweze kukupa mkopo kwanza wakaweza kununua nyumba. Najua sisi wakimbizi wengi tuliotoka toka nje za nchi, sio tu Afrika, kuna wengine walitoka kama India, kuna wengine walitoka nchi za Uarabuni, na wenyewe wako na same situation kama sisi hapa. Na hatuna pesa nyingi ambazo tumezisave bank ambazo tunasema okay, nitaenda kununua nyumba cash, nyumba ambayo iko sawa. Kwa mara nyingi sisi wengi tunakuwa na wahi kukimbilia benki, ndio kitu cha kwanza, benki mnisaidie, mnipe msaada. Kwenda benki ili benki iweze kukubalia kwanza, ndio kwa step ya kwanza kabla kitu chochote kile. Inabidi kwanza uanze kwanza benki uende wakukubalie, kama watafanyaje, watakupa mkopo. Kuna steps ambazo benki waga na require ili wewe uweze kufanyaje, uweze kupewa mkopo. Kitu cha kwanza benki waga wanaomba ukuwe unatumika kazi. Yaani maana ukuwe kazini. Benki hawezi kukupa mkopo kama haupo kazini. Ndio kitu cha kwanza, wanaomba ukuwe unatumika kazi. Manake kama unasema niko kunyumba ndani ya miezi miwili afu bado natafuta kazi, maana hivyo benki hatakupa mkopo. Mpaka uende uanze kutafuta kwanza kazi, ukuwe unatumika kazi, ndio benki itakupa mkopo. Kitu cha pili, watu wengi wanafikiria labda inabidi ukuwe Marekani uishi miaka 5, miaka 6 ili uweze kupata mkopo. No. Benki chenyewe wanaomba ukuwe na miaka 2 ya kazi basi. Miaka 2 ambayo uko unatumika kazi Marekani. Kwa hiyo nikupe mfano, tuseme labda ulikuja mwaka 2021 na una yote miaka imepita uko unatumika kazi. Hivi leo hivi tuko 2024, unaweza kwenda kuapply mkopo benki na wakakupa mkopo na ukanunua nyumba. Kwa hiyo inawezekana. Inakuwa tu benki wanahitaji tu miaka 2 ya kuonesha kama uko unatumika Marekani miaka 2. Basi ukionesha miaka 2 ya W2 ndio wanaziomba. Ukionesha miaka 2 W2 wanakubali kukupa mkopo. Kitu kingine waga wanaomba, wanakuwaga wanaomba pay stubs za mwezi mmoja uliopita. Maana wanaomba pay stub 4 kwa wale waga wanalipwa kila wiki, ni maana yake ni 4. Kwa wale waga wanalipwa kila baada ya wiki 2, maana yake ni pay stubs 2. Inabidi waone income yako waga wanaingiza ni kiasi gani kila wiki au kila baada ya wiki 2, kwa sababu watakupa mkopo kutokana na income unayoingiza kila mwezi. Hiyo ndio kitu kingine ambacho benki waga wanaangalia. Na kitu cha mwisho benki waga wanaangalia, waga wanaomba at least ukuwe na credit score ya 640, maana yake 640. Ukiwa na credit ya 640 kuendeleza, maana yake 640 kupandisha. Ndio kitu kingine benki waga wanaangalia ili kuweza kukupa mkopo. Kwa hiyo step ya kwanza inakuwaga ni wewe utafute benki ambayo utatumika nayo, au utafute mtu ambaye anatoa mikopo ambayo utatumika naye, umuulize kama unaweza kukubalia kukupa mkopo kabla hujaanza kutafuta nyumba. Kwa sababu ukianza kutafuta nyumba na haujajua kama benki itakukubalia, unaweza kukutana na nyumba ambayo umeipenda vizuri kabisa, nyumba unaitaka, kuja kuuliza benki wanakuambia hatuwezi kukupa mkopo. Au unauliza benki wanakuambia tutakupa mkopo ila hatuwezi kukupa mkopo wa bei ya ile nyumba, tutakupa kidogo chini ya pale. Kwa maana ile nyumba unakuwa umeikosa. Kwa hiyo ni vizuri uongee na benki, ujue ke benki watanipa mkopo na watanipa mkopo wa kiasi gani, pesa kiasi gani, alafu baada ya hapo sasa ndio unaenda kuanza kutafuta nyumba. Ndio kitu cha kwanza.
Naam, shukrani sana. Basi tumekwenda kumsikiliza namna gani alivyokwenda kuongea Kashindi ambaye ni mtu wa real estate.
Ndugu msikilizaji, tambua kwamba ndani ya mjengo siko peke yangu, ni mimi Upendo Kiza
Kashindi.
pamoja na Kashindi. Na mada yetu ya leo ni kwamba namna gani unaweza ukanunua nyumba Marekani. Mimi na wewe, namna gani tunaweza kununua nyumba Marekani, au wewe namna gani unaweza kununua nyumba Marekani. Na tumekwenda kumsikiliza, amekwenda kutoa maelezo marefu sana, maelezo tena ya kina zaidi. Na kumbuka kwamba hii ni channel mpya inaitwa Upendo Kiza Channel. Basi wewe ambaye yamkini labda hujafahamu channel hii, hii ni channel ya Upendo Kiza. Unabudi kucomment na kusubscribe, na vile vile kuna linki ambayo inaweza ikaja hapo chini, unaweza ukafuatilia masomo mengine kwa ajili ya maendeleo. Maendeleo ni kwako, maendeleo ni kwangu. Kumbuka kwamba leo ni siku nzuri sana, na siku ya leo itakwenda vizuri, mimi na wewe tukienda kuipeleka vizuri. Bwana Kashindi, kwanza kama nilivyosema, hongera sana kwa kazi hiyo, na umekwenda kuongea, umekwenda kutoa maelezo marefu sana namna gani mtu kwanza anaweza kununua nyumba Marekani. Ukasema kwamba aiombi kwamba uwe ushakuwa na miaka mingi sana, ina maana labda miaka 10 au miaka 20. Kuna miaka ambayo ulisema kwamba miaka 2 tu au miaka 3 hapo ushakuwa tayari kuweza kununua nyumba Marekani. Lakini vile vile ukatuambia kwamba kuna vitu ambavyo wanavyoviomba wale watu wanaotoa mkopo. Ina maana wanakwenda kuomba, sijui umesema kwamba W2, umesema kwamba kuna pay stamp. Ningeomba kwamba uweze kuwaelezea jamii yote kwa jumla. Sijui unaposema W2, unaposema pay stamp, labda hayo maneno hawayaelewe vizuri, ili tuendelee na mengine. Karibu.
Yes, so jinsi ninavyosema W2 ni zile karatasi ambazo kabla hujaenda kujaza tax wanakuwa wanakutumia kutoka kazini kwenu. Alafu unachukua ile karatasi unaenda kujaza tax. Zile ndo W2. Zinakuwa naonesha pesa ulioingiza mwaka mzima. Ndio zinakuwa W2. Maana kabla hujaenda kujaza tax kuna karatasi ambayo huwaga unapewa either kazini au kazini wanakutumia kwa nyumba yako. Alafu ndio unachukua ile karatasi unaenda kujaza tax. Ile ndio W2, ile ndio ambayo inahitajika kwa sababu ile W2 itaonesha kwa mwaka unaingizaga kiasi gani cha pesa. Tukiongelea kuhusu pay stubs. Pay stubs ni ile karatasi ambayo unapokea kila mwisho wa wiki ya kuonesha pesa yako unapokea ambayo unapokea kila wiki. Ile ndio pay stubs. Maana kama unatumikaga na unalipwaga kila baada ya wiki 2, watakupa karatasi ya kuonesha malipo yako ya wiki 2. Wataonesha ulitumika masaa mangapi hiyo wiki, wataonesha kila ulilipa pesa gani kila baada ya saa ulikuwa kulipa pesa kiasi gani. Kama ulitumika overtime itaonesha ulitumika overtime na ulilipa kiasi gani cha pesa overtime. Hiyo ndo pay stubs. Kwa hiyo watu wa benki wanahitaji hivi vitu kwa sababu ya kuona pesa gani unaingiza kila mwaka na pesa gani unaingiza kila wiki, ili uangalie jinsi mkopo gani ambao wanaweza kukupa wewe na unaweza ukaumiliki kulipa kila wiki, kila baada ya mwezi kama ukiweza kupata nyumba. Ndio hivyo.
Asante sana ndugu msikilizaji, matumaini yangu ya kwamba umekwenda kumsikiliza kijana wa Yesu Kashindi ambaye ni mtu wa real estate. Ina maana yeye yuko pale kwa ajili ya kutafutiana majumba hapa Marekani, na kama alivyokwenda kutuelezea, amekwenda kuongea, umekwenda kumsikiliza mwenyewe, sina budi tena ya kwenda kurejelea. Ina maana kwamba wewe ambaye yamkini labda ushakuwa na miaka 2 hapa Marekani na ukiwa unatumika kazi, kazi ni kwako, upo tayari kununua nyumba Marekani, upo tayari kununua nyumba Marekani, na utakiwi kusubiria kusema kwamba labda mimi niwe nishakuwa na miaka 10 au miaka 5 hapo ndipo nitakapokwenda kununua nyumba hapa Marekani. Maana tumekwenda kufanya kazi kubwa sana ya kuweza kumtafuta mtu ambaye anatafutiana nyumba. Unajua si jambo rahisi sana kuweza kumpata, lakini Mungu amekwenda kujalia, nimekwenda kumpata na umekwenda kumsikiliza mwenyewe. Lakini maswali ni mengi sana, kwa hiyo niko hapa kwa ajili yako, nikupe yangu nawe unipe ya kwako. Kumbuka ya kwamba Waingereza walisema kwamba today is a good day to start make a difference. Today is a good day to start making a difference. Ina maana kwamba leo ni siku njema, na kama leo ni siku njema, kwa kuanza siku ya leo ni lazima kwanza tuende na utofauti, na utofauti ni kwangu, utofauti pia ni kwako. Basi twende na namna ya kumiliki nyumba Marekani. Kama nilivyokuambia ndugu msikilizaji, unajua umilikaji wa nyumba Marekani si jambo rahisi sana. Wengi wanasema kwamba si jambo rahisi sana. Tulikuwa tunawaza labda kununua nyumba Marekani mpaka uwe ushakuwa mtu ambaye una miaka mingi, uwe mtu ambaye labda ushakuwa na uraia Marekani. Tulikuwa tunawaza hivyo, lakini tumekwenda kumwona mtu ambaye anakuwa tayari kwa ajili ya kutafutiana majumba Marekani. Kwa hiyo atakwenda kutuambia sasa ili kwamba mimi niweze kupata nyumba. Ameshakwenda kutuambia kwamba sijui kupewa kuwa na pay stamp, ambapo ni ile pesa ambayo unaipewa kule kazini, yale malipo. Watakwenda kuangalia zile hours, ina maana yale masaa ambayo unaoyafanya, ndipo watakapoangalia kwamba atakupa mkopo wa namna gani. Na vile vile pia zile W2, ina maana wanaangalia ni kiasi gani ambacho unaingiza, ina maana income yako ambayo unayoingiza. Sasa ina maana mimi kama sifanyi kazi, ina maana siko tayari kupewa mkopo, si ndio hivyo?
Yeah, ni kweli kama huna kazi hauko tayari kupewa mkopo, kwa sababu ukinunua nyumba na huna kazi utalipaje mkopo wa watu? Maana itabidi benki waje kuchukua nyumba. Kwa hiyo kama hauna kazi haujakuwa tayari kuweza kununua nyumba kwa sasa hivi. Kwa hiyo cha muhimu ni tafuta kwanza kazi.
Yeah, kumbuka kwamba tuko kwa ajili ya kukupa maendeleo ndugu msikilizaji, na channel hii imefunguliwa kwa ajili ya maendeleo, lakini vile vile kwa ajili ya habari njema. Unajua kitabu cha Methali 4:13 inasema kwamba mshike sana elimu usimwache aende zake, maana huyo ndio uzima wako. Na hii ndiyo elimu yenyewe. Hii ndiyo elimu yenyewe. Unajua elimu ya nyumba ni elimu kubwa sana. Maana umilikaji wa nyumba ni vizuri sana kuwa na nyumba. Pale ambapo panapokuwa na mtu ndipo ambapo panakuwa na maendeleo. Na kama nilivyosema kwamba maendeleo ni kwangu, maendeleo pia ni kwako. Sasa ina maana kwamba wewe kama haufanyi kazi huwezi kununua nyumba. Basi unatakiwa kufanya kazi ili kwamba uweze kununua nyumba hapa Marekani. Hata maandiko yanatuambia kwamba asiyefanya kazi na asile. Inakuwa kibibilia sana, maana unajua kwamba hii channel pia inayokuwa tayari kupeperusha pia habari njema, ina maana neno la Mungu. Kumbuka kwamba mada yetu tunakwenda kuongelea namna gani unaweza, mimi na wewe tunaweza kununua nyumba hapa Marekani. Ina maana Marekani ni Marekani sehemu gani? Majimbo gani ambayo uko tayari kutafutiana nyumba?
So mi nasaidia kununua nyumba karibia majimbo yote kwa sababu ya kampuni ambayo natumika nayo ni kampuni kubwa, ni kampuni ambayo iko sio tu Marekani, iko dunia nzima. Iko na watu wanatumika hata Afrika. Wako watu wanatumia kwenye kampuni yetu. Kwa hiyo mimi nasaidia watu wote Marekani nzima. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ambaye labda yupo Texas, labda yupo California, labda yupo Kentucky, kote huko mimi naweza kusaidia, au labda akiwa New York, kote naweza kusaidia. Ni kujaribu tu ukinitafuta mimi nitakuunganisha na watu ambao tunatumika nao kwenye kampuni yetu. Wanaweza kukaa chini kuangalia, kuongea na wewe, kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kukusaidia kuweza kwanza cha kwanza kuapply kuweza kupata mkopo, na cha pili kuweza kuanza kutafutia nyumba na kuweza kununua nyumba.
Asante sana. Umekwenda kumsikiliza mwenyewe, amekwenda kutoa mlorongo wa maneno. Asante sana. So kumbuka kwamba amesema kwamba ni Marekani yote. Ina maana Marekani ina state 50.
Ina maana hizo zote state yuko tayari kwa ajili ya kukutafutia nyumba. Kwa hiyo wewe ambaye uliopo California, uliopo Texas, uliopo Michigan, uliopo Arizona, kwa hiyo state zote 50, yale majimbo yote 50, yeye yuko tayari kwa ajili ya kutafuta nyumba. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo anayoifanya. Sasa wewe ambao ulioko huko usisite kuweza kumpigia simu. Ni baadaye tu tutakwenda kutoa namba yake ya simu, lakini hayo ni ya baadaye. Sasa mimi nimekwenda kufanya kazi na nimepata pesa yangu, nataka kununua nyumba Marekani. Nataka kununua nyumba Marekani. Kwa hiyo nitakwenda kukutafuta wewe ambaye ni mtu wa real estate, si ndio hivyo? Ninapokutafuta wewe, kwa hiyo kuna mkopo ambao labda nitakuwa nimepangiwa. Sasa ili kwamba niweze kupata huyo mkopo, nitafanyeje ili niweze kupata huyo mkopo?
So cha ambacho naweza kusema cha kwanza ni kama nilivyokuambia mwanzo, ukiona umeweza kufanya vitu vyote nilivyokuambia ile step ya kwanza, uko na W2, uko na pay stubs, ushatumika miaka 2, uko na credit score nzuri, unanitafuta mimi, tunaenda kuna kusaidia, una apply mkopo. Ukisha apply watakuonesha ukishaenda kuambia tu benki unataka nichukue ninunue nyumba, watakupa mkopo. Watakupa karatasi ya kuonesha mkopo wa kiasi gani ambao wanaweza wakakupa. Baada ya hapo hawatakupa pesa benki, hawatakutumia pesa benki kuambia chukua pesa hii uende ununue nyumba. No, haitakuwaga hivyo. Watakupa tu karatasi ya kuambia kama benki wako tayari kuweza kukupa mkopo wa kiasi fulani kutokana na income yako, kutokana na pesa unayoingiza, ndio jinsi watakavyokupa mkopo. Maana wale watu ambao wanaingiza income nyingi watapewa mkopo mkubwa, watu ambao wanaingiza income ndogo watapewa mkopo mdogo. Na kwa wale ambao wanaona labda wana income ndogo ila wana familia ambao wanatumika nayo, labda una kaka, dada, unakuta mke na mme, wenyewe tu wawili wanaweza kutumia income zote mbili ya kuweza kupewa mkopo mwingi. Na ukishapata mkopo, so step ya pili ambayo inakuwaga ni just tunaanza kuangalia. Mimi mara nyingi nakuwa nakaa chini na mteja namuuliza, okay, unataka nini? Unataka nyumba vyumba vingapi, vyoo vingapi, ukubwa kiasi gani? Unataka ikuwe na basement au hutaki ikuwe na basement? Unataka ikuwe na mashine, unataka ikuwe na mashine ya baridi, isikuwe na mashine ya baridi, unataka ikuwe na garage, isikuwe na garage. Tukishakaa chini baada hapo sana naenda sasa kuanza kumtafutia nini, kumtafutia nyumba. Nikiona nyumba ambayo anaba nafikiria mteja anaweza akaipenda, namtumia nayo. Nikishamtumia akisema ameipenda, basi nitaenda na schedule tour. Maana yake inakuwa ni kuweza kuschedule ili uweze kwenda kuiangalia nyumba ndani, uone ikoje. Je, inaonekana kama jinsi inavyoonekana kwenye picha? Naenda kuangalia ndani, ukiipenda then ndio utafuata saa nyingine steps ambayo nitaelewesha hapo baadaye kidogo.
Asante sana kwa maelezo hayo. Ni matumaini yangu ya kwamba ndugu msikilizaji umekwenda kusikiliza namna gani alivyokwenda kujibu hilo swali. Na unajua kwamba sio kwamba utapewa pesa kwenye mkono kwamba hizi ndio pesa zako ambazo utakwenda kununua nyumba. Labda tu benki watakuapprove kwamba wewe umekubaliwa kupewa mkopo wa pesa kadhaa. Ina maana labda ikiwa ni dala 100,000 hautapewa kwenye mkono, maana hizo pesa uzioni kwanza, si ndio hivyo? Hizo pesa ina maana uzioni, ni pesa ambazo zinatumika kwenye benki na benki.
Ndio hivyo.
Sasa mimi yamkini labda kuna vigezo vipi ambavyo vitafanya mimi niweze kuwa approve kwa kuweza kupata huyo mkopo? Maana malengo na mazumuni yangu ni kwamba niweze kupata nyumba. Sasa kuna vigezo vipi ambavyo vitafanya mimi niweze kupata huyo mkopo ili niweze kununua nyumba? Maana kama ulivyokwenda kutuambia kwamba ununuaji wa nyumba uombi kwamba uwe na miaka ambapo ni miaka mingi, ina maana labda miaka 10 au miaka 5, ni labda ni miaka tu miwili ndio ulivyosema. Ukiwa na miaka 2 hapa Marekani, unapokuwa umeisha Marekani, ukiwa na miaka 5 na ukiwa unafanya kazi unaweza kununua nyumba. Sasa kama nilivyokwenda kusema swali yangu, sasa ili kwamba niweze kuwa approve kwa kuweza kupata mkopo, ina maana kwamba niweze kukubalika kupata mkopo, kuna vigezo vipi ambavyo wanavyokwenda kuviangalia wale watu ambao wanaopana mkopo, wewe kama ambaye unaisimamia mambo ya umilikaji wa nyumba hapa Marekani? Karibu.
Yeah, so kuna vigezo ambavyo nishakutana navyo especially kusaidia wakongomani wenzangu.
Obviously kuna watu ambao unakuta ako na hiyo miaka 2 ya kazi, ako na credit score nzuri, ako na W2, anatumika kazi nzuri, anaingiza income nzuri. Tatizo nafikia pale kwenye green card. Sawa. Unajua mara nyingi sisi tukija huko Marekani tunakuwa na ule mwaka wa kwanza una green card, unatumikisha tu ile I-94. Baada ya hapo, baada ya mwaka unaweza kwenda ku apply ili uweze kupewa green card. Tatizo ya green card mara nyingi zinakuwa zinachukua muda mrefu sana ili wenyewe kuweza kukutumia green card. Na kuna zingine zinachukua miaka 2, miaka 3, miaka 4 ili wenyewe tu kuweza kutumia green card. Kuna kama unakuwa unaweza kuwa nakumbuka vizuri, kuna visa ambazo tunakuwa tunapewa ambazo kwa ni work visa, inakuwa ni visa za kazi. Kipindi ukija kwa Marekani, ukishamalizana na ile I-94, kuna kadi inakuwa ile ID hivi kwa picha yako, miaka yako na kila kitu, ambayo inakuwa ni inaitwa work visa. Ile inakuwa na expire kama ndani ya miaka 3 hivi, sina uhakika, ndani ya miaka 3 au 4. Ile ndio tunaweza tukatumia kama hauna green card. Inabidi unaweza kutumia ile ili kuweza kufanyaje, kuweza kupewa mkopo, kwa sababu benki inapendaga ukuwe either ukuwe na green card, ukuwe raia au ukuwe na visa ile ya kazi ya kuonyesha kama uko na visa. Na kama hauna green card na visa na ile visa ulionayo isha expire, kuna kuaga njia nyingine ambayo tutakayojaribu kutumika ili kuweza benki kuweza kusaidia kuweza kukupa mkopo. Inabidi tu uende ile sehemu, ile ofisi ambayo ulipokelewa kipindi kujaga Marekani, ile ofisi ile ambayo ilikupokea ile, inabidi uende pale uongee nao, uambie wakupe karatasi ambayo utaipeleka benki, afu benki ndio wataangalia jinsi gani ya kuweza kukupa mkopo. Kwa mara nyingi vizuizi vingi sana ambavyo nishakutana navyo sana ni mambo ya visa na green card, kwa sababu wakongomani wengi unakuta washa apply green card ila bado haijafika, nasubiri miaka 2 3 bado hajapata green card, na unakuta visa yake ya kazi inaonyesha expire. Kama una vitu viwili hawezi kukupa mkopo. Kwa hiyo ni muhimu uende uongee na ofisi ambao walikupokeaga kipindi ulifikaga Marekani, wale watu wa ofisi wale watakusaidia kukupa karatasi ambayo unaweza ukaipeleka benki ili benki iweze kukupa mkopo.
Asante sana. Tumekwenda kusikiliza maelezo kimakini kwa umakini sana. Ina maana kwamba wewe kama una vitambulisho vyovyote hapa Marekani, hivyo ni vigezo ambavyo vitakwenda kukuzuia wewe kutokupata mkopo Marekani. Maana wanadai kwamba uweze kuwa na vitambulisho ambavyo alikwenda kuvisema hapo, ya sina budi tena kwenda kuvirudilia, lakini umekwenda kuvisikiliza hivyo vitambulisho ambavyo alikwenda kuviongelea hapo. Sasa mimi yamkini nimekwenda kupata vitambulisho vyote hivyo na nimekuwa approve kwa kuweza kupata mkopo, na napopewa huyo mkopo, kwa hiyo ulisema kwamba kuna hatua ambazo ninazokwenda kuzitembelea. Kwa hiyo cha kwanza nitakwenda kumuona nani? Nitamuona nani? Na baada ya kumuona huyo mtu, kwa hiyo itachukua miaka mingapi ili mimi niweze kupata hiyo nyumba yangu?
So ukishakubaliwa na benki tu, kama ukisema watakupa mkopo kama ulivyosema, utaniona mimi, unakuja uniuliza, au kama sio mimi, kama nikikuunganisha na watu basi utaonana na ule ambaye nilikuunganisha naye, utamwambia nishapata mkopo, nishapata benki, washanikubalia nitapewa mkopo na karatasi walionipa benki ndio hii hapa. Nataka tuanze kutafuta nyumba. Ndio kitu cha kwanza, inabidi uanze mtafute agent wako, real estate agent wako, ili ukae naye chini uanze kuongea naye, uangalie jinsi gani anaweza kutafutia nyumba. Hiyo ndio itakuwa step ya pili ambayo itabidi uifuate baada ya benki kukubalia kama watakupa mkopo. Inabidi ukae naye chini ili umwambie nyumba unahitaji nyumba ya aina gani, kwa sababu najua sisi ni watu ambao tuko na familia. Kuna watu wana familia kubwa, kuna watu wana familia ndogo. Kwa maana yake wale familia kubwa wanahitaji nyumba ya vyumba vingi, wa familia ndogo hawana haja ya nyumba ya vyumba vingi. Kwa inabidi umwambie agent wako unataka nyumba ya aina gani, unabidi umwambie vyumba, vyoo, kama unahitaji garage unabidi umwambie unataka garage, kama ni mashine ya baridi unamwambia nataka mashine ya baridi. Hivyo vyote inabidi umwambie agent wako ili kipindi atakachoenda kuanza kutafutia nyumba ana uwezo wa kuviweka vitu, okay, nataka nyumba ya vyumba 4 au nataka nyumba ya vyumba 5, nataka nyumba ya vyoo viwili au vyoo vitatu. Hivyo vyote ataviandika kule kwenye kutafuta nyumba ili kuwe rahisi naye kuweza kukutafutia nyumba ambayo unaweza ukaipenda. Na unamwambia na sehemu ambazo unatafutia nyumba, labda nataka maeneo fulani na maeneo fulani ndio nataka ninunue nyumba. Ndio hivyo.
Asante sana, tumekwenda kumsikiliza. Ina maana mara kwanza unamwona kwanza yeye, hatua nyingine nakwenda kufuatia. Asante sana Bwana Kashindi kwa kazi ambayo unakwenda kuifanya. Kumbuka kwamba ndugu msikilizaji, ndani ya mjengo ni mimi mtangazaji wako ambapo ni mwinjilisti pia Upendo Kiza. Vile vile tuko na kijana ambaye anajikita kwa ajili ya maendeleo. Yeye kazi yake ni kutafutiana majumba hapa Marekani na anakwenda kuitwa kwa jina la Kashindi kama walivyokwenda kumsikiliza.
Kashindi.
Sasa mimi kama mimi kwa upande wangu yamkini labda nataka nyumba upande wa New York. Unajua watu wengi wanataka pale ambapo panapokuwa na maendeleo makubwa sana, na unajua New York ni majimbo ambayo yanakuwa na maendeleo. Sasa niko hapa kwenye jimbo la Ohio, nataka kwenda New York. Kuna hatua ipi ambapo lamkini labda nimekuja kukuambia tu, eh bwana, mimi nataka kununua nyumba New York, na huko New York yamkini mimi siwezi nikakwenda kule New York, na hiyo nyumba iko New York. Sasa kuna mchakato upi ambapo utakwenda kunifanyizia ili niweze kupata nyumba hapo New York?
So chenye naweza kufanya mimi kama agent, kama nilivyosema mwanzo, kampuni yangu au kampuni yetu ambayo niko natumika nayo, tuna maagent karibia dunia nzima kwa sababu kampuni kubwa na kampuni ambayo inatumika dunia nzima, nchi zote inatumika, ina maagent mpaka Tanzania. So I think chenye mimi nitakachofanya nitakuunganisha na mtu ambaye yuko New York ambaye ana uwezo wa kwenda kule akakupigia simu kwenye video, afu akaenda kwenye ile nyumba ambayo unataka ununue, akakuonesha, okay, hichi ndo chumba, hichi ndo choo, hivi ndo vyumba hiki na hiki na hiki. Atakuonesha ile nyumba yote kupitia tu video, kwa sababu wewe uko hapa, kama uko hapa Ohio na yeye yuko New York, kwa ataenda tu kwenye ile nyumba kule New York, atakuonesha kwa hiki na hiki na hiki, anakuambia nyumba iko hivi, iko hivi, iko hivi. Ukiona okay, nyumba ni nyumba ambayo inanifaa, na kama hautaki kwenda kule New York, unaweza kumwambia tu, hey, nataka uniandikie offer kuna hiyo nyumba iko hapo New York.
Hongera sana. Ina maana kwamba hata wewe ulioko huko Tanzania, ina maana unaweza kununua nyumba huko Marekani bwana, eh?
Yeah, kama uko Tanzania
Nafika mbali sana. Nafika mbali sana. Hongera sana.
kama uko Tanzania, unajua kuna watu ambao wako nchi za nje ambao wako na nyumba huko Marekani. Hichi ni kitu ambacho watu wengi hawakijui. Kuna watu ambao wako India wako na nyumba huko Marekani. Kuna watu ambao wako Afrika wana nyumba huko Marekani, na unakuta hawakuwagi na nchi sana huko Marekani. As long as kama serikali tu ambayo yuko huku inakukubalia kama unaweza kununua nyumba na una uwezo wa kuwa unalipa tax ya zile nyumba na unalipia insurance na nini, una uwezo wa kununua nyumba tukiwa kwa Afrika as long as na kama uko na pesa pia ya kuweza kununua nyumba, kwa sababu pesa ya Tanzania ukilinganisha na dola ni tofauti mkubwa sana. Ile unaweza kununua nyumba sehemu zote. Kuna watu ambao wako Afrika wana nyumba huko Marekani, kuna watu ambao wako nchi za nje huko wako na nyumba huko Marekani. Kwa hiyo kununua nyumba haishindikani, unaweza kununua nyumba huko Marekani as long as unafuata tu sheria za nchi, unafuata menendo ya nchi ambazo zinavyosema, unaweza kununua nyumba huko Marekani.
Ya, lakini ikumbuke kwamba tulivyoanza maelezo yetu ulituambia kwamba kuna mchakato ambao unakuwepo, yamkini labda kuwa na vitambulisho. Sasa huyo mtu ambaye yuko huko Tanzania au yuko Kongo anawezaje kununua nyumba Marekani na yeye labda sio raia wa hapa Marekani, ni mtu ambaye anaishi Kongo, ila ana fedha zake, lakini yeye ana vitambulisho?
Yeah, so mchakato utakuwa tofauti kidogo kwa sababu ukiangalia mtu ambaye ananunua nyumba hapa Marekani, kwa sisi ambao tunanunua nyumba mara nyingi tunanunuaga nyumba ni kwa sababu ya kuishi kwenye hizo nyumba. Unaona, kama wewe hapo ukisema nataka ninunue nyumba, watu wengi sana tuko nanunua nyumba ni kwa sababu nataka utoke kwenye nyumba ya kupangisha uingie kwenye nyumba yako. Mara nyingi ukiangalia mtu ambaye yuko Afrika labda akisema anunue nyumba huku, itakuwa ni nyumba ya kuwekeza. Maana yake itabidi wakiwa wapangaji mle nini. Kwa hiyo process itakuwa iko tofauti sana na process ya wewe ambao unanunua nyumba ya kuweza kuishi yemo. Hata mkopo ambao atakaopewa utakuwa ni mkopo tofauti. Kuna sheria ambazo inabidi azifuate, inabidi aweze kuongea na serikali, serikali iweze kumkubalia, itabidi serikali iweze kufanya background, imwangalie yule mtu anakuwa na historia gani. Yaani kwa process nyingi sana, inabidi ulipe tax za nchi ya Marekani. Kwa process inakuwa ni nyingi na inakuwa ziada kidogo kulinganisha na mtu ambaye ananunua nyumba hapa Marekani ya kuishi yemo, ya kuhamia yemo.
Ndo chenye naweza kusema, kwa sababu kuko process nyingi sana ambazo inabidi uifuatie, yani inabidi iko chini chini sana, yani inabidi uweze kukaa sometimes, inabidi uweze kuongea na maloya hapa Marekani. Inabidi sometimes uweze kutafuta maloya hapa Marekani ili waweze kuweze kukushughulikia kuweza kuangalia jinsi wanaweza kutafutia nyumba ya labda kupangisha, kwa sababu nchi Marekani, serikali ya Marekani inapenda sana wawekezaji, ina especially kwenye hatua ya kuweza kuwekeza kwenye nyumba, kuweza kuhakikisha watu wanapata nyumba za kuweza kupangisha na nini, serikali inapenda sana hivyo. Kwa hiyo ukiweza ikionekana ukiona kama mimi na pesa zangu niko Afrika na na uwezo wa kununua nyumba Marekani, inabidi cha muhimu sana na ni kuongea kwanza na lawyer. Inabidi uongee na mwanasheria huko Marekani, muulize sheria zinakuwaga aje, ili aweze kusaidia process ya kuweza kuangalia kununulia nyumba ya uwekezaji, kwa sababu haitakuwa nyumba ya wewe kuishi, inaweza kuwa nyumba ya uwekezaji kwa sababu uko Afrika.
Asante sana ndugu msikilizaji, kumbuka kwamba ndani ya mjengo ni mimi mtangazaji wako Upendo Kiza. Tuko pia na kijana ambaye anaitwa kwa jina la Kashindi.
Kashindi.
Huyo ni mtu wa real estate, yeye anahusika na namna gani anaweza kutafutia nyumba sehemu yoyote, lakini hapa Marekani. Ila amesema kwamba pia ukiwa ni mtu ambaye unaishi maeneo ya Kongo, ina maana Afrika, Tanzania, Uganda, Kenya, Mozambiki, yeye yuko tayari kutafutia nyumba, ila tu ni wewe kuwa na vitambulisho, ina maana kuwa na kuongea na watu wa serikali, serikali ya Marekani.
Yeah.
Na nakumbuka inawezekana, nakumbuka kuna mwimbaji mmoja wa hip hop anaitwa AY. AY anamiliki jengo hapa Marekani, ila sikumbuki jimbo lolote, jimbo ambalo analomiliki hilo jumba hapa Marekani. Na yeye ni Mtanzania, lakini anakuwa anakuja huku anaenda pia tena Tanzania. Kwa hiyo tu wewe ambao uko Tanzania ukiwa na pesa zako, ongea na serikali ya Marekani ili kwamba uweze kumiliki nyumba yako hapa Marekani. Ila kumbuka kwamba huyu yuko hapa ambaye ni mtu wa real estate, yuko tayari kukutafutia nyumba. Baadaye tu nitakwenda kumpa namba yake, namba yake atakupa wewe ambaye uko hapo, ili kwamba uweze kuwa na miliki nyumba hapa Marekani. Basi swali la umilikaji wa nyumba Marekani. Unajua maendeleo ni kwangu, maendeleo ni kwako. Sasa mimi nimeshanunua nyumba Marekani. Nimenunua nyumba Marekani, ni mfano, nimenunua nyumba Marekani. Na nilivyonunua nyumba Marekani, kama nilivyosema kwamba kuna mchakato, kuna hatua ambazo zinakwenda ili kwamba niweze kuwa approve na benki, baadaye nitafute mtu yule ambaye ni wa real estate ili kwamba aweze kunitafutia nyumba. Sasa nishapata nyumba, nimepata nyumba, na kama nimepata nyumba, kuna vipengele mojawapo ambavyo wanavyofanya ili niweze kuingia ndani ya nyumba yangu, niingie ndani, na kwa sababu labda mimi nataka niingie nyumba, nimepata nyumba leo leo hivi, na hiyo pesa nimekuwa approve leo leo hii, nataka niingie ndani ya nyumba. Yamkini kuna vitu ambavyo vitakwenda kunizuia nisikuje kuingia ndani ya nyumba.
Yeah, so kama umekubaliwa na benki leo leo upate umekubaliwa upewe mkopo na kuna nyumba ambayo umeiona leo leo inabidi unaipenda, hauwezi kuruhusiwa kuingia ndani ya nyumba leo leo. Mara nyingi huwa inachukua siku 30 mpaka siku 45 ili uweze kupewa ufunguo wa nyumba. Sababu ya hivyo inakuwaga ni kwa process nyingi ambazo wanafanya. Kwanza benki wenyewe wakaona wanakuwaga itabidi watume mtu kwenye nyumba kuja kuangalia, je, nyumba ina thamani ya bei unayoinunua, kwa sababu unajua benki wanasindo benki wanatoa pesa zao, kwa inabidi wajue pesa yao inaenda wapi. Je, wanawekeza kwenye kitu ambacho kina thamani sasa na ile pesa ambayo wanakupa. Kitu cha pili, kwa hiyo tulikuwa tunaongelea itatokea ndani ya zile siku 30 mpaka 45. Kitu cha pili, kuna inspection. Inabidi sometimes utafute mtu ambaye itabidi aje kuangalia nyumba, angalie condition ya nyumba ikoje kuanzia chini mpaka juu. Inabidi angalie, okay, je, nyumba iko sawa, nyumba iko sawa, nyumba iko hivi, kuna hiki, labda unaweza kukuta labda choo haitumiki vizuri, inabidi atakwambia, labda unakuta mashine ya joto haitumiki vizuri, atakwambia mashine ya joto haitumiki vizuri. Unaweza kwenda kwa mwenye nyumba, mwambie, hey, mwenye nyumba akutengenezeshe. Kitu kingine inakuwaga ni watu wa title. Ni watu ambao wanahusika na kitambulisho cha nyumba. So inabidi waweze kufuatilia. Kutakuwa kampuni ambazo zinakuwaga zinahusika, kazi yao ni kuweza kuhusika kufuatilia hivi vitambulisho vya nyumba. Wanabidi wahakikishe viko clear, maana viko sawa, hakuna matatizo.
Hata kama we mnunuaji ukiweza kusema ununue nyumba, hakuna kitu ambacho kitakuja kukusumbua au waje kufukuza nyumba, waje kutoa, labda kuna nyumba wa 4, wa 5, wa 6, haitotokea. Ndio inakuwa kazi ya hizi kampuni. Kwa hiyo yote ni kwa nyingine process. Inakuwaga kuna kuwaga makaratasi waga anayaomba kipindi huko kuna ndani ya zote siku. Watu wa benki kuna makaratasi ya ziada waga anayaomba ili kuweza tu kuhakikisha kama wewe ni mtu unafaa kuweza kupewa mkopo. Kuna kipindi waga wanaenda hadi wanapigia kazini kwenu, kazi ambayo wanatumia kazi, na ndio maana nilikwambia inabidi uko huko kazini. Waga wanapigia kazini kuwauliza kama kweli wewe uko unatumika na ile kampuni. Waga wanasema waga wanataka nini? Waga wanataka information, waga wanaomba labda jina na namba ya supervisor wako, watampigia wamuulize kuhusu wewe, kuhusu jina lako, kuhusu kazi unatumikaga. Yote ni kuweza kuhakikisha kama wewe unafaa kuweza kupewa hiyo nyumba. Na hivyo vyote vitu vinakuwa vinatokea ndani ya hizo siku 35, siku 30 mpaka siku 45. Kutokana tu na urahisi ambao utakuwa unaufanya kwao, kwa sababu kama kikuomba labda wanakuambia utupe namba ya supervisor wako, unachukua siku 4 siku 5 kuwapa, maana yake hivyo itaongeza siku. Ila kama ukiwa kikuomba nipe namba ya supervisor, unawapa labda ndani ya siku moja, itaweza kufanya urahisi uweze kumaliza process mapema na uweze kupewa nyumba. Ila mara nyingi anachukua ndani ya siku 30 mpaka siku 45 ili uweze labda mfano umeona nyumba leo, maana ujue ndani ya mwezi kutoka leo ndio unaweza ukapata ufunguo.
Asante sana, umekwenda kusikiliza ndugu msikilizaji. Ina maana kwamba kumiliki nyumba au unapokuwa ushakuwa tayari kuwa na pesa zako na kuwa na ile proof ya kusema kwamba wewe ushatarajiwa kuingia ndani ya nyumba, utaingia ndani ya nyumba siku hiyo hiyo. Kuna hatua ambazo zinafuatia hapo. Ikumbuke kwamba hatua hizo zinazokuwapo ni kwa ajili ya wewe uweze kuwa vizuri katika nyumba, si ndio hivyo? Uweze kuwa vizuri katika nyumba, sio kwamba ushakuwa ndani ya nyumba alafu unasema kwamba bana, nyumba yangu iko hivi iko hivi iko hivi na matatizo haya moja mbili tatu, hamna.
Yeah, ndio hivyo.
Ndio maana kunakuwa hizo hatua. Umekwenda kuongelea majina mojawapo ambayo labda ni magumu msikilizaji wetu kwenda kuelewa, labda inspection, sijui lawyer. Sasa hayo majina ungekuwa vizuri unatafsiria ili waweze kuweza kutuelewa bana.
Yeah, so nikiongelea kuhusu inspection na kuwaga ni tu na kuwaga ni kuweza kuangalia condition ya nyumba, kuangalia nyumba iko kwenye hali gani, kwa sababu inspection inakuwaga ni kwanza, inspection yenyewe inamaanisha ni kwamba ni kuweza kuinspect, kuweza kuangalia nyumba, kuhakikisha nyumba iko kwenye condition nzuri ambayo mtu anaweza akaishi hemo. Kwa sababu kuna mara nyingi hawapendi kununua nyumba kuja kuangalia WC haitumiki. Ni muhimu uwe na WC. Labda unanunua nyumba kuangalia mashine ya joto haitumiki, na sisi ambao tuko huko Ohio baridi ni hatari, hauwezi kuishi kwenye nyumba ambayo haina mashine ya joto, maana utakuwa unapigwa baridi. Kipindi cha summer ikifika, kipindi cha joto, itabidi uhakikishe mashine ile ya nje ya baridi inatumika sawa, kwa sababu utakuwa unapigwa na joto ya hatari. Kwa hivyo vitu ni ule mtu ambaye atakuja kuangalia, atakayefanya inspection atakuja kuangalia ukaona vitu kama vinatumika sawa au kama vina matatizo. Waga wanaangalia miaka, waga wanaangalia hadi roof, wanaangalia waga wanapanda juu kule kumanjanja kule kuangalia okay, ama manjanja yana miaka mingapi, iko sawa, imeharibika, labda inabidi utengenezeshe nini. Waga wanaangalia ukuta, labda kama kuna anaingiaga maji, waangalia vitu, labda kuna kipindi unakuta anaweza kuja kuingia ku basement, anakuja kuingia anaangalia okay, hii basement je, hii basement inakuwa inaingia maji, haikuwa inaingia maji. Kama inaingiaga maji atakwambia basement hiyo inaingiaga maji, na kama ingiaga maji atakujulisha pia kwambia basement yako inaingia maji. Hiyo ndio inakuwa inspection. Ingine inakuwa ni appraisal. Appraisal inakuwa ni mtu tu ambaye anatumwa na benki kuja kuangalia nyumba, je, hii nyumba ina thamani ya bei unayonunua? Kwa mfano, labda wewe na mwenye nyumba mmeelewana, unataka ununue nyumba kwa 200,000. Benki inakwambia nitakupa 200,000. Benki itatuma mtu kuja kuangalia, je, hii nyumba ina thamani ya 200,000 kweli au ni uongo? Ndio nagundua kwa kazi ya benki, kwa sababu benki ndio atatoa ile 200,000, sio wewe. Benki ndio itatoa ile 200,000. Kwa hiyo benki lazima ihakikishe, je, hii nyumba ina thamani ya 200,000, kwa sababu ikitokea hatua labda wewe unashindwa kulipa benki, benki itabidi ichukue nyumba iuze. Kwa lazima iuze kwa ile thamani iliyoonekana mwanzo, ndio benki itakayouza. Kwa lazima ihakikishe pesa zao zinaenda kwenye kitu ambacho kina thamani ya sasa sana ile pesa. Ndio hivyo.
Sawa, asante sana ndugu Kashindi ambaye ni kijana wa Yesu, kijana ambaye Anakuwa tayari kujikita kwa ajili ya kutafutiana majumba hapa Marekani. Kumbuka kwamba mada yetu tunakwenda kuzungumza kwamba namna gani mimi na wewe tunaweza kumiliki nyumba hapa Marekani. Kumbuka kwamba maendeleo ni kwangu, maendeleo pia ni kwako. Sasa tumekwenda kumsikiliza, amekwenda kutoa ufafanuzi wa yale matem au yale maneno magumu ambayo yalikuwa labda yanatusumbua mimi na wewe, lakini amekwenda kuyafafanua. Na ushamiliki nyumba Marekani, ushakuwa na nyumba yako Marekani, si ina maana kwamba kunakuwa na malipo. Sasa hayo malipo unakuwa unayalipaje? Wewe ambaye yamkini labda mimi nimemiliki nyumba, nimenunua nyumba, nimekubalika, ina maana nimemaliza vigezo vyote hapa. Ha? Na nimenunua nyumba hiyo, nishakuwa ndani ya nyumba. Sasa hayo malipo yatakuweje? Nitakuwa nafanyaje hayo malipo ili kwamba niweze kumaliza mkopo wangu wa hiyo nyumba?
So kila benki iko tofauti. Kila benki ina jinsi ambavyo inaruhusu wateja wao kuweza kufanya malipo. Kuna ambao wanafanya online, kuna ambao wanatuma check. Kuna ambao unaweza ukapigia benki wenyewe ukawaambia tu kila mwezi unawapigia unawaambia nataka nifanye malipo. Na yale malipo, na kwanza kitu ambacho nataka nieleweshe kwanza, kuna malipo ya kila mwezi yale. Kuna yale malipo, kuko malipo ya tax ya za nyumba, kuko malipo ya insurance ya nyumba, kuko malipo ya mkopo wenyewe wa benki na faida za benki. Kwa yale malipo unakuwa unafanya kila mwezi, kila mwezi na kwa mara nyingi kila tarehe 1 ya mwezi unabidi uweze kufanya malipo. Na mara nyingi sana benki nyingi sana zinakuwa zinaruhusu kuweza kufanya malipo tu wewe mwenyewe unafanya online. Unaingia tu online, kuna website watakupa, unaingia unaweza kufanya malipo ya kawaida. Na kwenye malipo unaweza ukasema okay, huu mwezi labda nitalipa, labda benki wanakuambia malipo yako ya mwezi ni labda 1,000 kila mwezi. Labda unaona mimi nataka nimalize mkopo wangu mapema, unaweza tu unakuwa unalipa zaidi ya 1,000 kila mwezi online, itaweza kusaidia kuweza kumaliza mkopo wako mapema wa nyumba.
Asante sana. Tumekwenda kusikiliza namna gani unavyokuwa tayari kulipa malipo yako wewe ambaye ulishanunua nyumba Marekani. Ni hatua ambayo ni rahisi sana. Amesema kwamba unaweza ukalipa online au namna gani ya kutuma cheki yako ili kwamba hizo pesa za huyo mkopo ziweze kufika kule ambako zinazotakiwa. Sasa nishapewa mkopo. Kuna utaratibu wa kupangia kwamba kuna mkopo wa kiasi kadhaa, wa kiasi kadhaa, ina maana miaka kadhaa, miaka kadhaa. Huo utaratibu upo?
Yeah, kuna utaratibu wa mkopo, kuna mkopo wa miaka 15, kuna mkopo wa miaka 30, kuna zingine benki zinakuwa zinatoa hadi mkopo wa miaka 20 na 25. Inatofautiana tu na benki na kwa wale kana wewe kama unaona mimi nataka sitaki nichukue mkopo ni miaka 30, unaweza kuambia nataka nichukue mkopo wa miaka 15, ila ujue tu malipo yako ya mwezi yatakuwa ni makubwa kidogo kulinganisha na mtu ambaye atakayechukua mkopo wa miaka 30. Ila malipo ya kuna mikopo ya miaka 30 na 15 ndio mikopo mikubwa sana ambayo inajulikana. Ila kuna zingine benki ambazo zinaweza kutoa miaka 20 au miaka 25. Inatofautiana na benki ambayo utakayotumika nayo. Ni vizuri waulizie kama miaka yao ni miaka mingapi, wenyewe ndio watakwambia sasa miaka yao walionayo, afu wewe ndio utachagua unaona miaka mingapi ambayo inaweza kuwa vizuri. Ila mara nyingi sana wengi ambao nishaona wanachukua mikopo wanakuwa wanachukua miaka 30. Ndio wengi sana ambao nishawaona sana miaka 30 wanachukua mkopo miaka 30.
Asante sana ndugu msikilizaji, kumbuka kwamba ndani ya mjengo ni mimi mtangazaji wako Upendo Kiza. Tuko na kijana ambaye ni mtu wa real estate, yeye anahusika kwa ajili ya kutafutiana majumba kwenye nchi ya Marekani. Kumbuka kwamba wewe ambaye upo Tanzania, upo Malawi, upo Kenya, upo Zimbabwe, Afrika kwa jumla, unaruhusiwa pia kununua nyumba Marekani, lakini tu kuna mchakato ambao unahitajika kuonana na watu wa serikali ili kwamba uweze kupata nyumba. Na unapomaliza kuonana nao, unatakiwa pia kuwatafuta watu ambao ni watu wa real estate ambao wanakuwa tayari kwa ajili ya kutafutiana majumba. Na huyu ni kijana ambaye anaitwa kwa jina la Kashindi.
Kashindi.
Sawa sana. Sasa kama alivyokwenda kusema kwa ajili ya aina za mikopo, ina maana hizo ni aina za mikopo. Kuna mkopo ule labda mkubwa, mkopo mdogo, ina maana miaka mingi sana, labda 30, 45 au miaka 15 au miaka 10. Sasa mimi labda nimechukua mkopo wa miaka 30 na nimepangiwa kwamba kila mwezi ndio nalipa labda dola 1,000. Ina maana nimechukua labda nyumba ya 200,000 na kila mwezi nalipa dola 1,000. Kuna mchakato ambao naweza nikaanza nikasema kwamba mimi hizo pesa ambazo nimepewa nataka nizizidishe.
Naweza nikafanya hivyo ili nimalize mkopo wangu kwa haraka?
Yeah, kuna uwezekano. Yeah, una uwezo wa kufanya hivyo. Cha muhimu ni benki tena, inabidi uulize benki ambayo unatumika nayo kwamba je, ukimaliza mkopo kwa haraka watakucharge pesa za ziada, kwa sababu kuna waga benki ambazo waga watakwambia kwa sababu umemaliza mkopo mapema kuna pesa za ziada ambazo itabidi uzilipe. Ila benki nyingi ambazo mimi nazijua mara ambazo nishatumika nazo hawakuwagi na charge pesa za ziada, na una uwezo wa kuweza kulipa mkopo wako na uweze kumaliza mapema ndani ya miaka 20 ukamaliza mkopo wako ambao ulikuwa umepewa ni mkopo wa miaka 30. Cha muhimu ni kipindi ambacho unakuwa unafanya malipo, inabidi ukuwe unalipa pesa ziada. Kwa mfano kama wanakuambia mkopo wako kwa mwezi inabidi ukuwe unalipa 1,000, kwa hiyo inabidi kama unaweza kuwa unaongeza labda 400 500 juu. Kwa hiyo maana yake ile 400 500 itakuwa inaenda kwenda kupunguza mkopo wako ambao ulipewa na benki.
Sawa sana. Na nishafanya hivyo, nimekwenda kuongeza, ina maana idadi ya pesa, ile pesa niliyopangiwa kwa ajili ya kulipa huyo mkopo, nimekwenda labda kuongeza labda 1,200. Ni jukumu langu kuwa nawaambia kwamba bana, mimi nimeongeza hivi, nimeongeza hivi, si ndio hivyo?
Yeah, cha muhimu kule online, kama unafanya online au kama unatuma check inabidi kuwa unawaambia, unawapigia simu, unawajulisha. Ndio maana mimi napendaga online kwa sababu ukifanya online kuna sehemu ambayo unaweza ukawaambia okay, mimi pesa ya ziada naoweka ni kiasi fulani, pesa ya mkopo naoweka ni kiasi fulani. Kwa hiyo wenyewe kule benki wataona okay, huyu mtu alilipa pesa yake ya kila mwezi labda ni 1,000, ameongeza 2,000, ameongeza dola 200 ya juu ya kuweza kupunguza mkopo. Kwa hiyo wenyewe kule benki wataenda kuweza kupunguzia mkopo. Usipowaambia watachukua lote pesa watu wataigawa kwenye mkopo na kwenye faida zao. Kwa hiyo lazima uweze kuwaambia, waambie pesa ya juu ni ya ziada, nataka tuiende kwenye mkopo wangu. Inabidi wajulishe, ndio inavyokuaga.
Lakini kumbuka kwamba umesema kwamba inafanyika online, yamkini kunafanyika online au unaweza ukapeleka cheki. Sasa inapofanyika online, labda pale wanaandika pale principal au wanaandika escrow amount au principal. Sasa inabidi tena uwaambie tena wao.
No,
Unawaambia na imeshaandikwa pale, lakini unawaambia
no. Yeah, so lazima uambie. So na ndio nilivyosema uambie ni inamaanisha kama kule online kule, kwa sababu kule online kule kule online wewe mwenyewe unaweza ukaenda ukaambia tu nataka nilipe dola 1,400 bila kuambia hii nataka iende kwenye principal, nataka iende kwenye escrow.
imeandikwa
Unaweza kuwafanya tu hivyo. Kwa hiyo usiposema hii nataka iende kwenye principal, nataka iende kwenye escrow, maana yake kule online kwenyewe kule kuna sehemu unaweza kaweka okay, hii nataka iende kwenye principal, hii nataka iende kwenye mkopo wa kwenye mkopo, na usipowaambia kwa wenyewe kule online yenyewe wakishalipa, wakishaona pesa inaingia, itaonyesha hii ni principal, hii ni mkopo na hii ni escrow.
na ukuambia. Na ukuambia. Okay. Asante sana. Ndugu msikilizaji, kumbuka ndani ya mjengo ni mimi mtangazaji wako Upendo Kiza. Tunakuja kwa ajili ya maendeleo, ila siko peke yangu, niko na kijana ambaye ni mtu wa real estate. Yeye anahusika na mambo ya kununulia na majumba hapa Marekani, anaitwa kwa jina la Kashindi.
Kashindi.
Sawa sana. Na leo kama nilivyosema kwamba ni mada nzuri, tunakwenda kuzungumza namna gani mimi na wewe tutakwenda kumiliki nyumba hapa Marekani au kununua nyumba hapa Marekani. Na ununuaji wa nyumba Marekani sio mpaka uwe na miaka mingi, kwamba nishakuwa na miaka 5 au mpaka niwe raia. Kuna vyeti ambavyo vitambulisho ambavyo vinahitajika, labda social security kama alivyosema hapo, green card na kadhalika, lakini sio mpaka nikuwe raia. Kwa hiyo wewe ambaye uko labda hapa Marekani na ushakuwa na miaka 2, usisite kununua nyumba hapa Marekani. Tunataka maendeleo. Maendeleo ni kwangu, maendeleo ni kwako. Wengi ambapo tunao hapa Marekani wanakuwa wanaogopa, labda mimi sijakuwa na miaka mingi, na kama alivyosema kwamba wanaangaliza pia na credit score. Wanaangalia kama score yako labda iko juu au iko chini. Ikiwa chini, na maana utapewa nyumba. Na ndio maana nilikwenda kusema kwamba kama ulikwenda kufuata mafunzo yangu ya kwanza, wanaangalia pia na credit score yako ili kwamba uweze kuwa tayari kupewa mkopo. Usijaribie credit score. Wewe ambaye labda unafika hapa Marekani, usiwe na mambo ya kupigana, mambo ya kwenda ku mahakamani, asijui mambo ya namna, mambo ya hivi hivi. Kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umejaribia credit score yako. Ina maana hiyo ni kadi kubwa sana ambayo inahitajika. Wanataka sana hiyo kadi ili kwamba waangalie kama kweli wewe utapewa Ataweza kupewa mkopo au hawezi kupewa mkopo, si ndio hivyo ndugu mtu wa real estate?
Yeah, waga wanaangalia sana credit score kuangalia kama je unaweza kufaa kupewa mkopo au haufai kupewa mkopo. Mara nyingi sana niongelee kidogo kuhusu credit score. Mara nyingi sana credit score waga wanaangalia kutokana na malipo, labda kama ulichukua mkopo sehemu fulani, inabidi uhakikishe unalipa ule mkopo ndani ya muda. Kwa sababu usipolipa ndani ya muda itakuharibishia credit score, au kama ukiwa na credit card inabidi ukiwa unatumia credit card inabidi uweze kuwa unafanya malipo ya kila mwezi, unafanya kwa muda, usicheleweshi, kwa unalipa kwa muda. Siwezi sana kuingilia sana kwenye credit card kwa sababu nyingine story ambayo inabidi nyingine mafundisho ambayo mtu inabidi afundishe kuhusu mambo ya credit card. But ila yeah, ni muhimu sana kama una mkopo ulionao, labda una mkopo wa gari, una mkopo labda wa nyumba, kuna wa moja kuna mkopo wa IOM right now, right? Au hiyo yote ni vizuri na kama unakufanya malipo ndani ya muda, usikuwe unachelewesha malipo, kwa sababu ukichelewesha malipo itashusha sana credit score yako, na benki ndio wanaangalia sana credit score. Ndio hivyo.
Asante sana. Kama nilivyosema kwamba hiyo ni kadi ambayo ni ya muhimu sana, na amesema kwamba pia ni historia ndefu sana. Ina maana kuna siku pia tutapanga kwa ajili ya kuongelea hayo mambo.
Yeah, mambo ya credit score hayo ni mafundisho mengine sasa, yeah.
Basi ndugu msikilizaji, acha tu niseme kwamba asante sana, na nitakachokwenda kuongea ni kusema kwamba leo tulikuwa na mada inayosema kwamba namna gani mimi na wewe tunaweza kumiliki nyumba Marekani, na sikuwa peke yangu, nilikuwa na kijana ambaye ni mtumishi pia vile vile, lakini anahusika pia kwa ajili ya maendeleo, anahusika kwa ajili ya kutafutiana jumba hapa Marekani, anaitwa kwa jina la Kashindi.
Kashindi.
Na acha niseme hili, unajua umilikaji wa nyumba Marekani au umilikaji wa nyumba sehemu ambapo ulipo ni vizuri sana, kwa sababu nyumba ndio inafanya mtu kwamba huyu mtu asemeke kwamba huyu ni mtu ambaye ameendelea, amefanya maendeleo, na maendeleo ni kwetu sote. Hivyo basi wewe ambaye unaishi kwenye labda apartment, umeishi kwenye rent house, nyumba za kupanga, ni vyema hapo ambapo ulipo upige hatua, maana hiyo pesa ambayo ipo hapo haihesabiliki. Au nasema uongo?
Yeah, ndio hivyo, ni kweli.
Hiyo pesa haihesabiliki, lakini ukiwa unanunua nyumba, ina maana hiyo nyumba itakuwa ishakuwa ya kwako, si ndio hivyo?
Ndio hivyo, yeah, maana yake ukiwa na mi kupangisha sio vibaya, ila mara nyingi ukiwa umepanga nyumba ukiwa unajua unamsaidia yule mwenye nyumba kuweza kumlipia mkopo wake. Ndio mara nyingi inavyokuaga hivyo, unamsaidia mwenye nyumba kumlipia mkopo wake, unaenda unamtumikia kazi, unamfanyia kazi, unamsaidia kumlipia mkopo, maana unampunguzia miaka yake ya mikopo.
Ina maana yeye naye amechukua mkopo.
Na yeye naye ako na mkopo na nyumba, yeye unamlipia nyumba bila kujua, unadhani nimepangisha tu, ila unakuwa unamjua unamlipia nyumba yake.
Sasa wewe unamlipia nyumba.
Ukisema ukae kwenye hiyo nyumba ndani ya miaka 30, ujue umemaliza kumlipia mkopo, maana hivyo nyumba ya bure hivyo, kutoka pesa yako tu unamlipia yote. Kwa mara nyingi ukiwa na nyumba yako mwenyewe na unalipa mkopo, maana unajishushia nini gharama ya nyumba, unajishushia nini gharama ile nyumba yako kila siku, kila mwezi. Baada ya miaka 15 30 unakuta umemaliza mkopo, una tena mkopo na una nyumba ambayo iko kwenye jina lako.
Asante sana. Nafikiri tumekwenda kusikiliza namna gani alivyokwenda kuongea, na ndio maana Biblia iko wazi, inatuambia katika kitabu cha Hosea 4:6 kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa kuwa na maarifa, na kwa kuwa umeyakosa hayo maarifa, Mungu amekwenda kutupokonya hayo maarifa, kama alivyosema kwamba unapokuwa kwenye rent house, unapokuwa kwenye apartment, ina maana kwamba hayo malipo ambayo unayoyafanya unamlipia yule mtu ambaye unayokwenda kumlipa, yule bosi wako, yeye naye yule mwenye nyumba, yeye naye amechukua mkopo.
Apartment. Yule mwenye nyumba.
Sasa ule mkopo, kwa sababu wewe ulikuwa haujui hayo maarifa, sasa leo umepewa hayo maarifa. Kwa hiyo chukua hayo maarifa, maana unamlipia tu mtu, yeye nyumba ni ya kwake. Kwa nini wewe naye usichukui mkopo afu nyumba iko ya kwako? Kwa hiyo ukimaliza mkopo nyumba ni ya kwako, si ndio hivyo?
Ndio hivyo.
Nyumba ni ya kwako. Kwa hiyo tunataka kwamba uendelee, na ndio maana channel hii imekuja ili kwamba tuweze kuelimishana watu. Kumbuka kwamba ndugu msikilizaji, tunakuja kwa ajili ya kukutengeneza, tunakuja kwa ajili ya kukupa maendeleo ili uweze kupiga hatua. Kama nilivyosema awali kwamba today is a good day to start make a difference. Ina maana leo ni siku nzuri, na kama leo ni siku nzuri kwa kuanza, ni lazima uje na utofauti, na utofauti ni kwangu pia ni kwako. Basi acha niseme asante sana.
Wewe ambaye uliokwenda kutufuatilia, kumbuka hii ni channel mpya inaitwa Upendo Kiza Channel, na labda hujasubscribe wala kucomment, upo tayari kwa kuweza kufanya hivyo. Basi hata nichukue fursa hii kumkaribisha bwana wa real estate ambaye ni Kashindi, labda ana kile ambacho kwenda kuambia kitu cha mwisho mwisho. Tupe kitu cha mwisho mwisho bwana. Kuna kipi cha mwisho kwa ajili ya msikilizaji wangu apate kukipata kutoka kwako? Karibu.
So kitu cha mwisho ambacho naweza kusema kwamba watu wengi mkiwa nanunua nyumba, nataka muangalie nyumba ni kama uwekezaji. Unajiwekesha kwenye nyumba, kwa sababu Marekani, ukiangalia historia ya Marekani, kwa watu ambao washasoma historia ya Marekani, kila mwaka inavyozidi kwenda nyumba zinapanda thamani. Kwa hiyo kama ukikaa una nyumba ya miaka 30, ukipiga tu mahesabu, watu ambao walinunua nyumba miaka 30 iliyopita, ufikirie leo nyumba zao zina thamani ya kiasi gani. Ufikirie, tupige tu mahesabu, turudi miaka 30 iliyopita, nyumba kipindi kile walikuwa na nyumba kiasi gani, afu ile ile nyumba ununue leo itakuwa na thamani zaidi. Kwa hiyo upiga tena mahesabu, je, miaka 30 kutoka sasa hivi nyumba zitakuwa na thamani kiasi gani? Kwa hiyo nataka uangalie nyumba ni kama vile umejiwekesha, na unawekeza kwenye maisha yako ya kesho, kwa sababu labda ikifikia tu labda unasema unataka uuze, utauza kwa pesa zaidi ya vile ambavyo ulinuaga na utakuwa umepata faida. Kwa hiyo kama kuna swali ambalo mtu alilonalo labda hajaelewa, labda anataka aelewe process ya kununua nyumba itakuwaga aje kiuzaidi, kiundani zaidi, unaweza tu kanijaribu kunipigia simu au kanitumia message. Niko na WhatsApp, unaweza kanitumia WhatsApp. Namba yangu ya simu ni 330 719 1794 ndio namba yangu ya simu. Naweza kurudia labda hiyo kwa nirudia tena ni 330-849-1794 ndio namba yangu ya simu. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kunitumia message au nipigie simu. Naweza kukaa chini na wewe tuweze kuongea, tuangalie jinsi gani ambavyo tunaweza kusaidia kuweza kutafuta nyumba, au hata sio lazima tu kutafuta nyumba, labda tu kuna vitu ambavyo unataka uelewe kiuzaidi. Yani niko tayari kuweza kusaidia na kuelimisha community yetu, kwa sababu najua kutoka Afrika tumekuja kwenye nchi mpya hii, kuna sheria nyingi nyingi ambazo watu hawazielewi, kuna vitu vingi ambavyo watu havielewi. Kwa hiyo ni vizuri sometimes kuweza kuelimishana kwa sisi ambao tumepata ka elimu kidogo, kuweza kuelimisha watu ambao hawajaona elimu. Ndio hivyo.
Asante sana, umekwenda kumsikiliza kijana ambaye ni ndugu wa real estate ambaye ni Kashindi. Na lingine la kuongezea ni kusema kwamba unajua unapokuwa umenunua nyumba, hiyo nyumba pia unaweza pia ukaiuza. Yamkini labda umetoa malipo yako. Hayo malipo ambayo unayoyatoa yanakuwa yanahesabika na nyumba imekushinda kulipa. Unaweza ukasema bana, mimi nyumba hii mimi imenishinda, kwa hiyo nyumba hii tuiuze ili kwamba niweze kurudisha pesa yangu. Si inawezekana hiyo?
Yeah, inawezekana.
Unaona, inawezekana. Kwa hiyo ni fursa tena pia kwako. Sasa usisite kununua nyumba kwa ajili ya maendeleo. Na acha niseme tu asante, na tumeishia hapa kwanza kwa leo. Kama kuna mengine tutakwenda kuyaleta. Kumbuka kwamba ndani ya mjengo ni mimi mtangazaji wako Upendo Kiza, na niko pia na ndugu wa real estate ambaye anahusika kwa ajili ya kutafutiana nyumba hapa Marekani. Ikumbuke kwamba ni Marekani sehemu yote, ina maana majimbo yote 50. Pale ambapo najua Marekani imeanzia hapa mpaka hapa, majimbo yote 50 yuko tayari kuweza kutafuta nyumba. Na wewe ambaye upo Afrika usisite kutafuta nyumba hapa Marekani, ni pesa zako tu, na vile vile kuweza kuongea na watu wa serikali ili kwamba uweze kuwa vizuri katika umilikaji wa nyumba.
Serikali.
Na acha niseme asante, sikuwa peke yangu, nilikuwa na kijana ambaye anaitwa Kashindi, ni mtu wa real estate. Asante sana na Mungu akubariki. Amina.
Amen.